Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Isa Ali Mchungahela, mbunge wa Lulindi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa Lulindi, naomba swali lao namba 353 lijibiwe.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, Mheshimiwa Hussein Bashe, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Isa Ali Mchungahela, mbunge wa jimbo la Lulindi kama ifuatavyo. Katika msimu wa mwaka 2017-18 serikali kupitia bodi ya korosho iliingia mkataba na wazalishaji wa miche 678 ili kuzalisha miche milioni 13,661,433 ya korosho yenye thamani ya shilingi bilioni 5 milioni 317,107,676. Aidha, jumla ya miche milioni 12 milioni 298 sawa na asilimia 92 imesambazwa kwa wakulima katika mikoa ya Mtwara, Lindi, Ruvuma, Pwani, Tanga, Singida, Tabora, Dodoma, Kilimanjaro, Morogoro, Njombe, Mbeya, Iringa na Songwe. Malipo kwa wazalishaji hao yamechelewa kutokana na zoezi la uhakiki kuchukua muda ili kujiridhisha kabla ya kufanya malipo hayo. Kutokana na uhakiki uliofanywa katika awamu ya kwanza na timu ya wataalam kutoka serikalini, jumla ya wazalishaji 382 waliozalisha miche milioni 5 yenye thamani ya bilioni 2.3 wameshalipwa. Aidha, kupitia uhakiki wa awamu ya pili uliofanyika mwezi Agosti hadi Oktoba 2020 ulibaini kuwa miche milioni 5.8 yenye thamani ya bilioni 2.660 ilihakikiwa na bado malipo yao hayajafanyika. Aidha, serikali inakamilisha utaratibu wa malipo kwa wazalishaji hao wa miche na watalipwa.
Mheshimiwa Mchungahela.
Mheshimiwa Spika, nimekuwa nikifuatilia swala hili kwa muda mrefu sana na majibu yamekuwa ni hivi hivi. Naomba serikali itoe commitment ni lini watalipa deni hili. Lakini swali la pili, kumekuwa na kutokuwa na umakini hasa hasa katika ulipaji wa madeni ya ndani. Serikali haioni sasa ni muda wa kulipa riba katika madeni haya ya ndani pia kama vile wanavyolipa madeni ya nje na riba?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kumjibu Mheshimiwa Mchungahela maswali yake mawili ya nyongeza. Swala la riba, mikataba ilikuwa haionyeshi kwamba kutakuwa na riba pale ambapo kunapokuwa kuna ucheleweshaji, lakini siwezi kutoa commitment hilo jambo. Lakini kuhusu lini watalipwa, nataka nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge, na kweli amekuwa akifuatilia yeye na wabunge wa mkoa wa Lindi na Mtwara na baadhi ya maeneo mengine ya nchi yetu kuhusu hawa waliogawa miche. Niwahakikishie kwamba mwaka ujao wa fedha watalipwa watu wote waliosambaza miche, na sisi Wizara ya Kilimo tumeshamaliza zoezi hili na tumepeleka hazina. Lakini vile vile hata waliokuwa watumishi wa umma kwa maana ya wakurugenzi, madiwani, kwa kuwa kulikuwa na mikataba halali, haki zao zitalipwa na haziwezi kudhulumiwa kwa kuwa tu ni mtumishi wa umma.
Nimekuona Mheshimiwa Cecil Mwambe na baadaye Mheshimiwa Zungu.
Mheshimiwa Spika, asante kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kama ilivyo madeni kwa wakulima waliozalisha miche ambao hawajalipwa, lakini serikali inakiri kuwatambua, pia kuna watu waliotoa huduma mbalimbali kwenye msimu ule wa korosho ambao serikali ilinunua. Watu walisambaza magunia, vifungashio na wengine salfa. Tunataka pia serikali itoe commitment kwa sababu watu hao walikopa kwenye mabenki. Ni lini nao mtamalizana nao kwa kuwalipa pesa zao?
Majibu ya maswali hayo kuhusiana na madeni mbalimbali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Cecil Mwambe. Ni kweli kwamba katika sekta ya korosho sio tu madeni yaliyotokana na msimu ambao serikali ilinunua korosho za wakulima. Madeni yaliyotokana na serikali iliyotokana na korosho zilizochukuliwa na wakulima, serikali imelipa sehemu kubwa na imebaki kiwango kidogo kisichozidi shilingi bilioni 2.8 ambazo zinahusisha madeni ya wasambazaji wa watoa huduma. Lakini sekta nzima ya korosho kuanzia vyama vya msingi, vyama vikuu vya ushirika, wakulima wenyewe wanadaiwa zaidi ya bilioni 66.
Kama serikali, hatua tuliochukua ya kwanza ni kukaa na wadai wote ikiwemo mabenki na watoa huduma, na tukaweka utaratibu ambao tumeanza kukolekti fedha ambazo tutaanza kulipa kwa wale wanaohakikiwa, na mchakato huo umekwisha anza na utaratibu unaendelea, na kwa kuwa tutakuwa na kikao tarehe 6 Lindi ambacho kitaongozwa na Waziri Mkuu, naamini kwamba yote haya tutayajadili na tutatoka na majibu, na wadai wote tumewaalika katika mkutano huo.
Mheshimiwa Zungu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, na mimi nikushukuru sana. Mheshimiwa Spika, Vietnam mwaka 93 ilikuwa ni nchi maskini sana na walikuwa wanapewa msaada wa chakula. Leo Vietnam wanazalisha surplus ya mpunga milioni 20 tani, na hii ilitokana na geographical diversification policy kwenye kilimo. Wameimap nchi yao na ile sera wakaiweka, haikuwa ni sera blanket moja ya nchi nzima. Kila mapping ya eneo wakafanya diversification, wakujua eneo gani litumie sera ipi. Je, leo serikali yetu ina mkakati gani wa kuhakikisha kuongeza tija ya kilimo kwa kuipitia upya sera ya kilimo nchini?
Swali muhimu sana hilo, majibu Mheshimiwa Naibu Waziri Hussein Bashe, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kumjibu swali alouliza Mheshimiwa Zungu, mbunge wa Ilala kama ifuatavyo. Ni kweli kwa muda mrefu tumekuwa kama taifa tukifanya makosa makubwa kufikiria kwamba kilimo, kila zao linaweza likalimwa kila sehemu, tuka think of extensive instead ya intensive agriculture. Kwa hiyo mkitazama hata bajeti ya mwelekeo ya Wizara ya Kilimo, tumeangalia zaidi kuhangaika namna gani tunaongeza tija. Mwelekeo wa bajeti yetu katika mwaka ujao wa fedha umefocus katika tija badala ya kufikiria kuongeza kila zao kila sehemu. Na hivi karibuni tunaomba ofisi za mamlaka ya juu tutazindua timu mbili ambayo mojawapo ni swala la financing, ingine ni swala la kupitia upya sera yetu na mtazamo wetu wa kilimo, na tunaamini kwamba baada ya hapo tutakuwa na roadmap ambayo inaonyesha kila eneo litakuwa na speciality yake kutokana na competitive edge yake, na huko ndiko tutakapowekeza zaidi na teknolojia za kisasa katika hayo maeneo badala ya kufikiria kila zao linaweza kulimwa kila sehemu katika nchi. Kwa hiyo huo ni mwelekeo wa wizara na huko ndiko tunakotaka kwenda kama nchi.
Majibu mazuri, tunakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwa kweli ni vizuri mkaangalia, manake yako mazao Mheshimiwa, kwa mfano mizeituni hii ambayo inakubalika sana, inastawi vizuri sana Middle East. Mazingira yale ya Middle East na hapa Dodoma ni almost the same. Na tumeshajaribu mizeituni inastawi vizuri sana, lakini Wizara ya Kilimo haijaweza kuangalia frontiers kama hizo. Kwa hiyo tunakushukuru. Bado tuko Wizara ya Kilimo hiyo hiyo. Mheshimiwa Jacqueline Kainja Andrew, mwakilishi wa wanawake Tabora.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi niweze kuuliza swali langu namba 354, naomba lipatiwe majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo, bado tuko kilimo. Mheshimiwa Naibu Waziri Hussein Bashe, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jacqueline Kainja Andrew, mbunge viti maalum kutoka mkoa wa Tabora kama ifuatavyo. Kwa pamoja, serikali kwa kushirikiana na wadau wa kilimo wakiwemo USAID kupitia mradi wa lishe, Shirika la Mpango wa Chakula Duniani WFP, JICA kupitia mradi wa TANSHEP imekuwa ikijenga uwezo wa wadau kuhusu matumizi ya teknolojia mbalimbali ikiwemo usindikaji wa mazao ya bustani. Pia serikali imehamasisha teknolojia ya ukaushaji wa mboga kwa kutumia nishati ya jua kwa kuwa teknolojia hiyo ni nafuu na rahisi kutumika ikilinganishwa na teknolojia nyingine. Mheshimiwa Spika, kwa kushirikiana na FAO, serikali inatarajia kutekeleza mradi wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 7.3 utakaofadhiliwa na Mfuko wa Mazingira wa Dunia ili kuwasaidia akina mama wa mkoa wa Tabora na Katavi kuimarisha masoko na kusaidia katika teknolojia ya uhifadhi wa mazao. Serikali kwa kushirikiana na SIDO na mradi wa TANSHEP katika sekta ya horticulture kuunganisha wakulima wa masoko na masoko ili kuboresha masoko ya ndani na nje. Serikali kwa kupitia SIDO imekuwa ikiwapatia akina mama wa mafunzo ya ukaushaji wa mazao ili yawe na ubora unaotakiwa. Mafunzo yanalenga kufikia kiwango cha bidhaa inayotambuliwa katika viwango vya TBS. Wasindikaji hao watakuwa wakipelekwa kwenye maonesho aina mbalimbali kama vile Nane Nane ili kutangaza bidhaa zao.
Serikali pamoja na Wizara ya Viwanda kupitia SIDO, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Tabora pamoja na Umoja wa Wajasiriamali wa Mkoa wa Tabora wanaendelea kuwatafutia majengo kina mama ambayo yatatumika katika kusindika na kama display center. Aidha, SIDO imeandaa mkakati wa kuwaingiza wasindikaji watakaokidhi vigezo katika poto ya SIDO.
Mheshimiwa Jacqueline, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kupatia nafasi ya swali la nyongeza. Kutokana na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri yanayowapa matumaini wa wafanyabiashara wa usindikaji wa mboga mboga hasa kwa mkoa wa Tabora hususan kina mama. Lakini je, ni lini serikali kushirikiana na FAO inaweza kuanza mradi huu wa kuwawezesha kina mama kuweza kufanya biashara yao kitaifa na kimataifa? Swali langu la pili ni je, serikali ina mkakati gani wa makusudi kuwezesha mazao haya ya usindikaji wa mboga mboga ambao kina mama wengi wa mkoa wa Tabora wamejikita katika biashara hiyo kuhakikisha kwamba yanakuwa yana masoko ndani ya nchi, na ukizingatia unaweza ukaenda kwenye hoteli nyingi hatuna mboga za asili, tunatumia mboga ambazo ni roast na zilizoungwa zaidi. Naomba kupata jibu.
Majibu ya maswali hayo mawili. Wanataka mlenda uingie mpaka kwenye hoteli za kitalii.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kumjibu Mheshimiwa Jacqueline maswali yake ya nyongeza kama ifuatavyo. Lini tunaanza mradi wa FAO? Tunaanza mwaka wa fedha unaokuja. Ni mradi wa miaka 5. Tunaanzia majaribio katika wilaya ya Kaliua, ndiko tutakapoanzia. Kuhusu swala la kuwasaidia kina mama wa mkoa wa Tabora na Watanzania wote kuweza kuingia katika masoko, sasa hivi tunafanya project pamoja na wenzetu wa SIDO ili waweze kukidhi vigezo vya viwango vinavyoweza kuwasaidia kuingia katika masoko. Ndio maana mmesikia katika mkoa wa Tabora tumesema kwamba ofisi ya mkuu wa mkoa na umoja wa wafanyabiashara sasa hivi pamoja na SIDO inatafutwa eneo moja ambalo litakuwa ni senta ya kina mama kwa ajili ya kufanyia kukaushia na hapo kuweza kufanya packaging waweze kumeet standards za masoko. Kwa hiyo ni hatua ambazo zinachukuliwa na serikali. Jambo la msingi sio tu kuzalisha. Je, tunachokizalisha kinaweza kukidhi vigezo vinavyotakiwa vya sokoni? Hiyo ndio kazi tunayoifanya katika sekta ya mboga mboga na matunda.
Jibu lilikuwa refu, kwa hiyo tuendelee bila swali la nyongeza.